That's Utembe. First of all, Utembe bado iko?
Yes. Utembe iende wapi? Utembe tuko hapa yani. Arrow Bwoy atoke aache mziki, Utembe bado inaendelea. Tunashukuru yani, umemention Yani is one of the few artists pia tumework now na Mwenyezi Mungu akambariki sahii kwenye yako sahii anafanya pia poa.
Kweli.
So tunashukuru alipitia kwa mikono yetu, akapata our guidance. So Utembe bado iko, ni timu kubwa. Hata mi venye naongea sahii niko Utembe. Ukiangalia sahii tumeanza kutoa ma international, tumekuwa tukitoa international tunes. Lakini mwaka tumeifungua tena na international tune courtesy of Utembe.
All right.
Yes.
So is Utembe planning to sign many more artists hii mwaka?
Hii mwaka kwanza tuna scout. Tuko kwa process ya kuscout. Looking out for talents, watu wenye tunajua ni sound inaenda kutesa hapo kesho. So tuko on the lookout sahi. Kama wewe ni msanii na unajua unajitambua, vitu zako ziko huko nje, cheza cheza na ma DM DM kama za Arrow Bwoy, Utembe, Utembe page.
Okay.
Na pia usingoje tu, unajua kuna mtu mwingine anakupigia na kuambia niko na ngoma kwa karatasi bro, nimeandika. Ah, sasa hii uzuri Mwenyezi Mungu ametusaidia, tuko na TikTok, tuko na kila kitu. Just do some couple of challenges nini.
Kweli.
Kama ni makava, fanya makava and then share, tag people, they will see you.
Yeah.
Inaweza kuwa si Arrow Bwoy, inaweza kuwa ni Sol Generation imekuona, inaweza kuwa ni Wasafi imekuona. Yeah, so be out there, be hungry.
I love that.
Yeah, man.
Ngoma gani unaweza sema ilitoa Arrow Bwoy? That song you attribute that song to most of your success.
Okay, naweza sema I think my one of the biggest song yenye ilinifanya nika cross pia border ni Digi Digi. That's like ilicross sana, na nakumbuka nilienda Mauritius kujaza stadi ya 10,000. Nilienda huko nikaperform ya watu 10,000 and they were singing along the song.
Wow.
So that's like ilinivukisha border, lakini kila ngoma yenye mimi natoa imekuwa ikifanya tu vipoa kivyake, yani imeniingiza milango zingine zenye sikuwa nimeingia.
Kweli.
Yes.
From Digi to having a collaboration with Chris Martin, saizi mmetoa ngoma kali sana Club Banger, nimeona iko na over 200,000 views pale YouTube so far. It's barely one week and it's an amazing song. Yani ni ngoma utajam nayo kwa club, kwa nyumba. The song is called Hapo.
Yes.
Tuambie, how did that collaboration with Chris come about?
Yeah, I think.